Kwa kweli nimekuwa nayo, nimeona uwezo wao. Nafikiri kuna mambo ambayo tutarekebisha na kuna jambo ambalo litafanyika na kuweza kupata ushindi katika mchezo unaokuja.
Kikubwa nini wafanye ili mchezo wa pili wapate ushindi na waweze kuwa mabingwa?
Kwanza kujitengenezea mazingira, hatujafungwa, ndio tuone tunaanza mechi upya, na hilo linawezekana kwa sababu Simba na wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kabisa. Ni kufungwa goli mbili ni jambo la kawaida kwa sababu kuna mechi ya return leg. Naamini kabisa yale ambayo mwalimu atawaelekeza na wachezaji makosa waliofanya wakirekebisha, hapana shaka tutapata ushindi. Na naamini Simba tuko vizuri sasa.
Unadhani kinachoendelea hiki kuhusiana na uwanja kinaweza kikawatoa mchezoni?
Namshukuru sana Mheshimiwa Mwinjuma, amefanya kazi kubwa sana mwana FA kuweza kupambana katika kila kona kuhakikisha kwamba hilo jambo linakwenda vizuri, huku akimshirikisha waziri mkuu. Nafikiri nyinyi mlikuwa nyumbani mliweza kumuona pia amekwenda uwanjani kuangalia, naye ametoa maelekezo yake. Kwa hiyo naamini kabisa hili jambo litakuwa vizuri na mechi itapigwa kwa Mkapa. Na tukipiga kwa Mkapa basi oya oya, hamna noma.
Coach, kinachohitajika sasa hivi kwa Simba kwenye mchezo wa marejeano ni matokeo tu na sio kingine tena ya kushinda wao wenyewe. We pia ni coach, unadhani eneo la ushambuliaji wafanye namna gani? Kwa sababu kumekuwa kunatengenezwa nafasi nyingi, umaliziaji umekuwa tatizo sana kwa Simba.
Mimi nafikiri kwamba kwanza kumbukeni kwamba Simba wametoka kucheza fainali, na usually fainali ni mafahali wawili wanapambana. Sasa wachezaji wetu inawezekana walikuwa na tension kwa sababu kwanza wakawa away na wanahitaji kwamba lazima washinde ili waweze kupata matokeo. Bahati mbaya tumekuja tumefungwa, lakini naamini vivyo vivyo ambavyo wale wenzetu wamefanya kwetu na sisi tutafanya hapa, kwa sababu naamini kabisa kwamba sio kwamba nafasi hatupati, lakini tu utulivu kidogo ambao mwalimu nimezungumza naye tukiwa ndani ya ndege kwamba kuna jambo ambalo atalifanya na kuweza kuhakikisha tunapata ushindi. Kwa hiyo naamini kwa yale ambayo mwalimu nimeona akiyafanya kwenye training yote huko pamoja na mchezo wenyewe analysis aliyofanya, naamini kabisa kwamba Simba watapata ushindi.
Abdulrazak Hamza tumeona amepata shida kidogo, kama hata kuwepo kwenye mchezo huenda ikawa ni pengo kubwa kwa Simba.
Nafikiri alivyokuwepo Abdulrazak Hamza mpaka anatoka tumefungwa mbili. Alioingia kaja hatukufungwa kitu chochote. Hiyo ni jibu kuonyesha kwamba waliocheza bado bora. Simba hakuna mtu mmoja ambaye yuko bora kuliko wengine. As long wachezaji wako 11, hao ndio wanategemewa na kila mtu anacheza. Anayepata nafasi anaitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo Hamza ametoka, ameingia Shemalo ambaye alitoka kwenye kuumwa, lakini hata hivyo ameenda amecheza vizuri na hatukuweza kufunga. Kwa hiyo naamini bado tunao nafasi ya kufanya vizuri hapa nyumbani.
Neno la mwisho.
Watanzania wote watuombee, tuwe pamoja. Hii tunapeperusha bendera ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupa ndege yake. Tumekwenda Morocco very comfortable na tumerejea comfortable, na tunahitaji kuona kwamba rais wetu ni mtu ambaye anatupenda sisi, na sisi pamoja na ushindi tutakaopata itakuwa zawadi kwake, lakini pia tujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura na tumpigie kura Mama Samia. Obrigado.
Asante coach.